Mama lolo ainsankaba ula ensama e ula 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 ensama ula ula ensama. Karibu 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 karibu, toa viatu, toa viatu hapa kwa babu atingi na viatu, toa viatu. Ula e ula e koma ula e ula e ula e ula e ula e. Karibu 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 kijana. Ulae, ulae kamba, ulae, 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 ulae mwanama, ulae, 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 ulae kamba, ulae, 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 ulae. Habari yako kijana?
Labda safi mzae.
Wewe ndio unakuwa unanipigia simu hapa.
Ndiyo.
Niliona mambo yako magumu sana kijana. Wewe ndio unaitwa
Mimi naitwa JB.
JB.
Eh.
Kijana una mambo majabu sana sana. Hii kazi unayofanya naona utaisha.
Eh.
Una nafasi utaisha. Utauliwa kijana. Hii kazi unayofanya utauliwa.
Mzae, mimi ni hatari babu. Babu, mimi ni hatari.
Naona wewe ni hatari, unazo bunduki, unashikwa mara nyingi, umeshikwa na mapolisi.
Nimesikwa, nimetoroka.
Unatoka Kenya.
Natoka Kenya bwana.
Basi umekuja Zanzibari hapo Unguja na Pemba kwa Dr. Masawize Gangamara, mtoto wa Mkutu. Yaani Masawize uwa mende vroboto kura kunguni na vichichiri. Hapo kitaka dawa kama za kuzuia boma, kukinga mji, kutafuta kazi na ajira zingine.
Naam.
Kupotea ghafla, unapotea ghafla mbele za watu. Ukipigwa risasi, risasi zinafonyoka, risasi zinapotea hewani. Risasi kushiki ndo hapa hivi Dr. Masawize. Kwa hivyo unaona mambo yako si mazuri, umebaki na siku 7 uliwe, kwa sababu kuna watu wanakupangia kuuawa.
Sasa
Kuna kazi uliyoifanya sehemu ukanyang'anya watu mali yao, na tayari mapolisi wanakufuatilia, una siku 7 kufa.
ndio.
Yeah, babu. Yeah, babu. Hapa jini Maimuna Makata Masharu Banka Danka Bansharen. Una siku 7 ufe, umepangiwa kuuawa na risasi. Unataka tukufanyeje?
Babu, mimi nataka unisaidie ile dawa inaweza nisaidia hata naweza nyang'anya watu kwa njia rahisi, si ile ya kwenda na kifua kupiga mtu na kisu na bunduki. Nataka tu dawa yenye nikikuongelesha unaniwachilia tu mali zako, ama ile dawa yenye naweza nikakuchanganyisha naye akili.
Gosh. Naona nataka nikusaidie.
Naam.
Nataka nikupatie dawa za chuma ulete. Ukiwa na pesa unaenda unampatia mtu hiyo pesa, akishika pesa zake zote zinakuja kwako. Umekubali hilo?
Nimekubali.
Kwa sababu huu wizi unaofanya uhalifu utaangamia kijana. Kwa hivyo fanya hivi, nina dawa hapa. Nina dawa hapa. Toa hilo dawa. Mambo yako rahisi sana. Hilo dawa ukienda nalo, ukienda sehemu watu ni matajiri, unaichukua tawi kidogo, unaimunyamunya kwenye ulimi.
Eh.
Ukimeza dawa ukisema kwamba ninyang'anye watu hapa hela zao zote ni chuma ulete zirudi kwangu. Nikimsalimia mtu mwenye hela, hela zake zitoke kwenye kibeti chake zije kwangu. Na unailamba, unatema kwenye mkono, unasugua mkono, afu unaenda kusalimia yule mtu, hela zinahama zote. Hivyo kijana, mimi naona nitakuwa nimekusaidia.
Asante.
Kifanya hivyo mara 7 ulete milioni 1 hapa hivi ndio nikutengeneze vizuri. Asante na nimekusaidia. Mtolo. Ndio dali shike vizuri. Mwanamke asiguse, akigusa mwanamke nguvu zako za kiume zitapotea.
Sawa sawa. Asante sana.
Hata kama unataka kumtongoza mwanamke, tafuta hilo dawa. Ya.
Mkangu.